Mpenzi wangu, huu ndo muda sasa sahihi wa kuweza kukamilisha ndoto zako. Nilikuwa nasubiria tuweze kumaliza masuala haya ya kuoana ili niweze kukuambia. Mimi nataka urudi shule ukasome, umalize shule vizuri. Swala la mtoto kwa sasa tutasubiri kidogo. Nataka ukasome, umalize, uweze kufikia malengo yako na ndoto zako uweze kuzikamilisha. Najua mzee Isaac anakutegemea sana, wewe kama binti yake. Kwa hiyo naamini hautomwangusha mzee wako. Ni lazima ufikie yale malengo ambayo ulikuwa umeyapanga ili uweze kumfurahisha na baba yako pia.
Asante sana Victor, Mwenyezi Mungu akubariki mume wangu. Nitafurahi sana kuweza kukamilisha ndoto zangu sana, kwa sababu mzee Isaac ndoto yake kubwa ni kuweza kuona mimi nafanikiwa, na mimi nikifanikiwa, tambua hata mzee Isaac anakuwa amefanikiwa. Victor, sijui nikushukuru vipi mpenzi wangu, sijui nikuambie nini mume wangu, lakini mimi nashukuru sana kwa kuweza kunishika mkono katika kila kitu ambacho ninachokifanya.
Mke wangu, unapokuwa una furaha na mimi nafurahi zaidi. Kwao mimi hiyo ndo furaha yangu, kuweza kuongeza furaha zaidi katika maisha yako. Na usisahau swala la kwenda kumwona mzee Isaac, kwa sababu huko alikoelekea nahisi anatusubiri siku tuende tukamsalimie. Kwa hiyo tutafute siku tukamsalimie yule mzee, asije bure akatuachia laana. Na mimi sitaki laana za baba, unanijua kabisa, laana za wazazi sizitaki.
Wala usiwaze kuhusiana na hivyo Victor. Mimi babangu ni mwelewa sana, tena ni mwelewa kweli kweli, na najua anaelewa. Sasa hivi ndo kwanza tumeoana, tunaanza maisha yetu, tunajipanga mambo yetu, anaelewa. Hakujaliwa mali, lakini amejaliwa utu, amejaliwa hekima, na pia amejaliwa namna ya kuweza kutambua kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo usijali kabisa kwa hilo, babangu hawezi kutuachia laana. Ha? Ulishawahi kuona wapi mtu anampenda mtoto wake alafu akamwachia laana? Hapana, hawezi kufanya hivyo Victor. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Alafu pia nitaka nikwambie kwamba swala la kwenda kwa mama, nataka nikamsalimie mama leo. Sasa sijui nikusubiri utoke kazini ama utachelewa ama mi nitangulia alafu utanikuta kwa mama.
We na mama mna agenda gani? Wewe na yule mama mna ajenda gani? Kwa sababu huku nakoona huku naendelea kupinduliwa, napinduliwa, napinduliwa jamani, eh? Jamani, watu waje wanione namna ninavyopinduliwa. Wewe na huyo mama mkwe wako, na yeye katoka kunipigia leo, kaniuliza mnakuja, eh? Nikamuuliza mama, tuje kufanya nini sasa hivi tushakuwa na familia yetu, tutakuja lakini sio leo. Ah, kumbe na wewe umeshajipanga, unataka kwenda kwa mamako mkwe. Mna nyinyi mkinipindua tu na mimi na baba tunawapindua
Usiniambie na wewe umeanza kupata kawivu eh? Hamna kitu, mi na mama mkwe nimemisi tu mamangu mkwe. Hatujamuona wiki 3 Victor, hatujamuona mama. Hatakuwa amekaa mpweke, ametumisi na jinsi ambavyo Lina alivyo bize na mambo yake. Sijui hata kama ana muda wa kukaa pale nyumbani, lakini namuelewa wifi yangu. Mi mwenyewe ningekuwa na mambo mengi ya kufanya, ungekuta niko bize. Ta pia nimemisi na kawifi kangu jamani. Kawifi kenyewe kamoja tu jamani. Kwa nini sikamisi? Eh? Victor na wewe punguza wivu. Basi na baba mkwe naye nimemisi.
hapo. Yani mimi tu ndo sijasikia kama nimemisiwa. Mimi tu ndo sijasikia kama nimemisiwa. Lazima nipate wivu. Mke wangu anawamisi watu wengine, lakini mimi mume wake niko naye hapa hata hajanimisi. Kwa nini sipate wivu sasa? Nitalia sasa hivi hapa, si unanijua mimi vizuri. Nitaanza kulia. Oho. Jamani nisaidieni, nachekwa, nachekwa sasa. Nachekwa na mke wangu, eh? Ananicheka kwa sababu nimelalamika kuhusu swala la kumisiwa. Haya, mimi na wewe shauri yako, wewe utanimisi na mimi nitakuwa na shughuli zangu. Shauri yako nakwambia Catherine. Oho, lakini mimi siwezi kukufanyia hivyo mke wangu. Nakupenda tena nakupenda kweli kweli. Mimi nakubali. Haya, umewamisi watu wengine. Haya, leo nitachelewa kidogo, lakini we utaenda. Mimi nitakuja kukupitia kule kwa mama.
Sawa basi mpenzi wangu, ngoja nikakuandalie vitu vya kwenda kazini, na wakati unatoka basi tutatoka wote.
Sawa mke wangu, itabidi nikupeleke kwanza kwa mama alafu na mimi ndo niende kazini. Siwezi kukuacha eti njiani uende mwenyewe. Ah, lazima nikupeleke kwa mama alafu mimi niende kazini, jioni nitakuja kukupitia.
Ehe mama, mbona umekaa kama una mawazo? Usiniambie umeshamisi mtoto wako, manake we na yule mtoto wako Utasema sijui kitu gani eh? Saizi kaoa mama eh? Sasa hivi anza kutafuta watu wengine wa kukaa nao, kwa sababu mimi mwenyewe bado kidogo naenda zangu chuo. Mama unabaki na nani? Unabaki we mwenyewe na yule mzee. Yule mzee Hernandez mwenyewe anavyojidaigi yuko bize, yaani muda wote tu yuko bize. Sijui sasa itakuwaje mama yangu. Yaani mwanangu, naangalia namna ambavyo nyumba inakuwa kubwa eh? Victor leo hii hayupo. Nikikumbuka mlivyokuwa mnanyang'anyana maandazi, mlikuwa vidogo tu juzi nimewabeba. Leo hii Victor ni mbaba, ana kwake, ana mke wake eh? Kazi yangu iliyobaki sasa hivi ni kulea wajukuu. Natamani hata tungewaacha wakae tu hapa nyumbani tukae nao, lakini najua kabisa sio kitu kizuri, haiwezekani eh? Lazima akae nyumbani kwake na mke wake. Mimi watakuja kunisalimia tu, na wewe kesho kutwa ukimaliza chuo mambo yako yakaenda vizuri, na wewe ukaolewa ukaenda eh? Mi nimebaki na nini sasa? Nimebaki mwenyewe. Yaani hapo ndo uchungu kwa mzazi, lakini pia ni furaha kwa mzazi. Hata Biblia imeandika eh, lazima wangeachana na sisi, waambatane na waume zao ama wake zao eh? Sasa mimi nitafanyaje mwanangu hmm? Nakumbuka nasikia uchungu, lakini pia na furaha. Mungu amenijalia. Mamangu, na wewe unapenda kujiwazisha, yaani unapenda kuwazawaza eh? Hayo ni mambo ya kawaida eh? Sasa kaka Victor ulitaka endelee kukaa mpaka lini? Mama mwache aoe eh? Mi mwenyewe nimefurahi kakangu kaoa, nimepata wifi, wifi na nusu. Wifi yangu kwanza nampenda, mstaarabu, anajiheshimu wifi yangu. Victor kapata mke, kapata mke kweli kweli mamangu, na hicho ndo ambacho kinanifurahisha zaidi. Unafikiri nakataa mwanangu? Ye, yule mwanamke ni mwanamke kweli kweli. Mi mwenyewe nimekapenda kale katoto eh? Yaani natamani kwa nini hata sikukajua tokea zamani nikachukue, kasipitie shida zote hizo. Lakini sasa unajua ni lazima apitie changamoto zote hizo ili awe yeye mm? Najua shangazi yake akija kujua, ye, sijui hata itakuwaje, sijui hata huko ilipo anaendeleaje, kwa sababu hata sijataka kujua tena mambo yake. Akijua mamangu mambo yameshatendeka, ye, kama karamu imeshaliwa, hata hakuna shida, kwa sababu tayari hana hata cha kupambania. Apambanie nini sasa? Watu wameshaolewa, watu wameshaoana eh? Yaani yeye kabaki tu hapo anashangaa shangaa, atajua mwenyewe na shughuli lake. Sasa Helen, tunafanyaje eh? Tumemuulizia huyu Daniel kila mahali, hakuna mtu ambaye anamfahamu huyu Daniel. Tunafanyaje eh? Sasa wewe ilikuwaje una deti na mtu hata umchunguzi vizuri? Si ungekuwa hata unamfata nyuma nyuma ukajua anakaa wapi eh? Sasa tunampata wapi Helen? Mbona mambo yamekuja kuwa magumu kiasi hichi? Itakuwaje sasa? Ama tumuulizie labda, au kuna sehemu ambayo ulikuwa unajua kabisa huyu anakaa sehemu hii sana, twende hapo tukaulize. Yaani najuta, najuta, nakwambia najuta, mambo yananiendea kombo. Yaani na ukiangalia ile kampuni ya mamangu yenyewe inakaribia kuanguka. Yaani sijui nikwambiaje rafiki yangu, kampuni ya mamangu yani imebaki kidogo tu, na mama ameniambia nimtafute Daniel nizirudishe zile pesa, kwa sababu najua kabisa ile kampuni ikianguka nimemtengenezea mamangu ugonjwa, sijui nani ambaye atakayemtibu. Pesa yenyewe tutakuwa hatuna, yani hatuna kitu chochote. Sijui nikwambiaje yani. Sijui nikwambiaje Doris, uweze kunielewa. Mambo kwa upande wangu yani yameanguka. Yani mama huko aliko nyumbani ni ameshika tu moyo. Huyo Daniel nakwambia ni yule Bahamedi tu ambaye siku zile ambaye alituhudumia, na Bahamedi mwenyewe hata kumuona sijamuona. Nimeambiwa yuko off. Namsubiria kesho niweze kwenda nizungumze naye, yawezekana akanisaidia. Yani hey, Doris, nimejiingiza kwenye tabu mimi, najuta kukutana na mtu mkuku mkuku na kuanza kuparamiana tu. Mi ninachoshangaa huyu Daniel alikuwa anahitaji kitu gani kwako? Mbona alikuja kwa pupa sana eh? Alikuwa anamwaga mapesa na vitu gani? Yaani ni kitu gani ambacho alikuwa anakihitaji kwako? Usikute hata mtu alimtuma haja kuwekea mambo sasa ya ajabu ajabu, ili na wewe uingie kingi. Na wewe sasa rafiki yangu, hata kuwaza na kuwazua hujui, basi tayari ukaingia mzima mzima eh? Maanake mimi yani nashtuka, naogopa, yani unanifanya yani sijui nikwambiaje yani Helen. Najulia wapi jamani, najulia wapi? Ningejua mimi mtoto wa mzee George, marehemu mzee George, ningekalisha kitako chini, yani nikakaa tu nikamsikiliza mamangu Victor, Victor. At least hata Victor tunajua mahali pa kumtoa eh? Najulia wapi jamani mimi jamani, mbona nimekuwa hivi? Ah, yani sielewi.